Mkuu wa Wilaya ya Songea Kapenjama Ndile amelipongeza shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma kwa kutekeleza vyema majukumu yake ya kuzalisha, kusafirisha, kusambaza na kuuza umeme na kuwafanya wananchi na wawekezaji kunufaika na huduma hiyo. Akizungumza mara baada ya kupokea zawadi ya jiko janja kutoka kwa wafanyakazi wa shirika hilo, ikiwa ni ishara ya kutambua kazi za mkuu huyo za kuvutia wawekezaji na kuhamasisha matumizi safi ya nishati ya umeme, alikuwa na haya ya kusema.
La kwanza ni TANESCO mkoa wa Ruvuma mmekuwa wa mfano kwa sababu tuna vijiji 554 katika mkoa huu, vijiji 554. Katika vijiji vyote hivyo mpaka sasa tayari tumekwisha kupeleka umeme. Ni sera ya serikali, ndio ni sera ya serikali, lakini kuna swala la management na watu wengi huwa hawaelewi hiyo. Serikali inapanga kufikia tarehe 30 Disemba kila kijiji kiwe na umeme, au kufikia tarehe 30 Disemba 2026 kila kitongoji kiwe na umeme. Hiyo ni mipango iko kwenye makaratasi. Watendaji ndio wanatafsiri ile sera na wanaanza sasa kufuatilia hatua kwa hatua. Ukiwa na watendaji wenye discipline, watendaji ambao ni business oriented, lakini ni wana code of conduct nzuri, hayo malengo unayafikia. Kama hauna watendaji wenye umakini huo, hawawezi kufikia kabisa hayo malengo. Watasingizia, atasingizia nilikuwa likizo, atasingizia nilikuwa naumwa, atasingizia transformer bado haijaja, atasingizia gari yetu ina pancha, atasingizia kila aina ya visingizio, mara hakuna barabara haipitiki. TANESCO mkoa wa Ruvuma mmekuwa wa mfano katika vijiji vyote vilivyoko Songea vijijini, vijiji vyote vilivyoko Madaba vimepata umeme. Hilo ni sio jambo dogo. Ukiona vyaelea vimeundwa. Kwa hiyo TANESCO ya miaka ya nyuma ni tofauti na TANESCO ya leo. Na katika mkoa huu mimi sijawahi kusikia umeme umekatika, to be honest. Sio kwamba ni Mungu amepanga umeme usikatike. Hapana, manake kuna staff ambao wanafanya monitoring mapema, wanazuia uwezekano wa umeme kukatika, labda nguzo zisidondoke na kadhalika na kadhalika. Mara mbili tu umekatika katika hapa kwangu, labda wakati wa masika radi ikipiga, lakini itapiga tu baada ya dakika chache utashangaa umeme umerudi. Kwa hiyo meneja, mimi nakupongeza tena kutoka moyoni, very serious. Mimi wiki hii nimepokea majogoo wawili, zawadi ya wananchi kutoka kijiji cha Kizuka, vitongoji viwili. Nilimpigia meneja hapa nikamwambia, hapa wananchi bwana wamekasirika, wanasema hawana umeme, umeme umewaruka. Kuna kijiji kitongoji kinaitwa Uramboni na kingine nimesahau jina lake. Yaani on the spot hatua imechukuliwa na wale wananchi wameunganishiwa umeme. Sasa wenyewe hamjui bwana meneja, wanaleta yale majogoo hapa kwangu kwa nyakati zao tofauti, na mimi nafurahi kupata jogoo kwa ajili ya supu kwa kazi nzuri ambao wamefanya TANESCO kwa wananchi wetu wa wilaya ya Songea. Lakini tumezungumza kwenye swala la uwekezaji. Sasa hivi tuna uwekezaji wa kutosha katika mkoa huu, hasa kwenye makaa ya mawe, na tutaendelea kuwapata. Na tunao wawekezaji pia wakubwa hapa kina Ndolela kule Madaba, ambao wanazalisha maharage, wanazalisha ngano ya kutengenezea bia the best. Maana katika Tanzania wilaya inayozalisha ngano nzuri ya kutengenezea bia ni Madaba. Tumeshafikia tani moja na nini ekari hekta moja tunazalisha mpaka tani 7. Wale Ndolera Farm. Na wanatulipa ushuru mzuri tu, sio chini ya milioni 400 kwa mwaka. Mtu mmoja anatulipeni sisi halmashauri chini ya milioni, zaidi ya milioni 400. Kwa nini? Kwa sababu hakwami. Akitaka kusukuma maji wanatumia ile irrigation system. Siku moja mkatembee kule, wanasukuma maji, yani inakuwa ni kama kianga, kama masika, maji yanadondoka kwa mamashine makubwa makubwa, mamashine yale yana magurudumu.
Kusukuma yale maji ni fedha nyingi, kwa maana ya nguvu za umeme. Umeme ungekuwa katika, wasingeweza kusukuma yale maji. Vivyo hivyo tuna kina Avivu huku wana mashamba makubwa makubwa, kahawa Tanzania nzima na Afrika Mashariki. Mwenye shamba kubwa yupo katika wilaya hii, anafanya umwagiliaji, anakoboa kahawa zake, na mataa yanatakiwa yawake mashambani huko kwa ajili ya usalama. Ni umeme ambao unahitajika pale. Ukiwa na management ambayo ni zubezube, inapenda penda rushwa hivi, inapenda penda mizengwe mizengwe hivi, wawekezaji wanakimbia. Sasa tumepata wawekezaji wengine wengi hapa. Kuna watu wanajenga viwanda vinavyoongea, mmepishana na afisa ardhi hapa. Tayari tumepata mwekezaji wa kuchakata makaa ya mawe ili uwe ni mkaa wa kupikia, na atakuwa anazalisha tani 500 kwa siku moja. Huyu ni Mganda, amekuja hapa kwa siku moja akaniambia, DC, nipe ardhi, nataka kuwekeza. Nikamwambia watu wengi mnakuja hapa mnasema tunawekeza afu baadaye mnaishia. Akasema kweli, wewe nionyeshe tu. Akasema kweli una hela? Akasema amelipa 300 million a day compensation. Lipa peni ardhi hapa. Baada ya siku mbili ameanza kuclear pale na grader. Hivi ninavyoongea amesha clear. Na sasa mwezi Disemba anaanza kuchakata mkaa, kubadilisha uwe ni makaa ya mawe yawe mkaa wa kupikia. Anahitaji mitambo mikubwa kutoka China, ameshaagiza iko bandarini. Itahitaji kutumia umeme. Kwa hiyo kilichomfanya aje hapa, ameshawishika kwamba umeme ni wa uhakika hapa, haukatiki, na anaweza akafanya kazi bila pressure, na akienda kwa DC atapata ardhi bila mizengwe. Na tumepata mwingine naye anataka kutengeneza bia kutokana na mahindi, sio chibuku, lakini anataka kutengeneza wine fulani kutokana na mahindi. Tumempa ardhi, ndani ya wiki moja amelipa more than 500 million compensation. Anajenga kiwanda, na yeye anataka kuanzia mwaka kesho, mahindi ya mwakani tutakayopanda mwaka huu, aanze kuzalisha hiyo bia. Lakini amevutiwa na mwenendo wa power, yani umeme ndio kiini cha uchumi wowote ule. Hakuna mwekezaji ataleta mabilioni yake hapa kama umeme unakatika katika au kama umeme haupo. Lakini tumepata juzi, Mheshimiwa Rais alipokuja hapa kwenye kampeni, mmemsikia kwenye hotuba yake akasema ndani ya miaka 5 ijayo tutakwenda kujenga kiwanda kikubwa cha kuzalisha sukari katika wilaya ya Songea. Na niwaeleze hivi ninavyoongea, mwekezaji ameshafika, tumeshampa eka 30,000, anajenga pale Magwamira, kilomita 120 kutoka hapa, kiwanda kikubwa cha sukari ambacho ekari zote 30,000 atazalisha pale sukari. Na kuzalisha sukari, kiwanda hicho kinahitaji umeme. Ni kwa sababu amehakikishiwa kwamba ukienda Ruvuma, management ya umeme inayosimamia umeme ni ya uhakika. Kwa hiyo wewe umeme wako pale hautakatika na utaweza kuzalisha. Haya sio mambo madogo, haya ni mambo makubwa. Lakini vivyo hivyo hata kwa wananchi mmoja mmoja. Wana kelele nyingi, mara nyingine mara sijui mbona mimi nikilipia umeme ni kama vile juzi nilikuwa kijiji kinaitwa Mbinga Mharule juzi tu.
Awali, meneja wa TANESCO mkoa wa Ruvuma, Injinia Eusebius Mwelela alikuwa na haya ya kusema.
La huduma kwa wateja, lakini pia wateja kwa katika moja ya kutambua mchango tukasema tuje ofisini kwako tupatie zawadi zetu ndogo na kuonyesha kwamba tunathamini mchango ambao unatupatia kwenye kutekeleza majukumu yetu na kuwahudumia wananchi hasa wa mkoa wa Ruvuma.
Ndio. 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 Sawa sawa kabisa.
Asante sana. Kwa hiyo hasa ndio mission tunayo yote.
Okay.
Labda kwa katika mambo mengine ya customer service yenyewe na mission zake, kuna afisa wetu huduma kwa wateja hapa, labda angeelezea.
Ndio.
Kwa upande wake, afisa mahusiano ya huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Ruvuma, Alan Njilo alikuwa na haya ya kusema.
Kwamba tumejua kwamba wawekezaji wakifika ofisini kwako, una hasa wageni wanaotoka maeneo mbalimbali, huwa una wa encourage kwamba wawekeze Ruvuma, na tunajua ukiwa encourage wawekeze Ruvuma, tunajua lazima watatumia umeme na watakuwa ni wateja wakubwa.
Ndio.
Mfano mzuri ni Ni kwenye makaa mawe kule, kuna baadhi ya wateja ambao tumewapata ambao wewe mwenyewe uliwa encourage kwamba bwana njooni wekezeni Ruvuma, na wamekuja kwa ajili ya kufanya maombi ya umeme.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nao pia inatuongezea kipato.
Ndio.
Kwa hiyo tumetambua mchango wako huo mkubwa kwetu sisi na tumeona tufike leo kwa ajili ya kukushukuru. Asante sana.
Sana.